Rafiki mmoja alisafiri kutoka Ngara anakwenda Bukoba, na katikati ya pori humo ndani, katikati ya Ngara na Karagwe na pori kubwa, hapo kuna majambazi mara kwa mara nyakati hizo. Pasta Mungwabi anafahamu haya maeneo na wengine kadhaa hapo. Katikati ya pori hapana nyumba, kuna kijiji. Wakaona watu kadhaa wamevaa vibaya vibaya na silaha zao na mabomu ya mkononi. Gari, dereva simama, teremka chini. Rafiki yangu mmoja akasema kwamba nilipokuwa hapo ndani hakuna ombi la kuanzia Mungu wangu, sasa naomba unisaidie. Alisema tu Mungu utuokoe. Nafasi ya kuomba ilikuwa haipo. Sasa kama ulikosa kesha, nafasi imefungwa jumla. Anaomba kifupi na kuishia hapo, tena bila amina. Baba tuokoe. Basi wakaporwa vitu vyao. Pasa akaondoka pale amesikitika, kwa usafiri mwingine kuelekea Karagwe. Amechoka kuvamiwa, kusumbuliwa nao jamaa na wanaua. Mungu, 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 mbona kunisaidia namna, mbona kunisaidia pale? Nianza vizuri na kazi yako, imekuwaje? Kuna vitu vingine huwa hatuvioni vizuri. Akaenda namna hiyo hiyo akisikitika na kusononeka kuelekea Bukoba. Kufika Bukoba ndiko Mungu akamfunua macho yake. Kama angawahi na kupita salama bila kutekwa, angalikuwemo, maana tayari kwa amechukua tiketi ya MV Bukoba. Anafika, hiyo meli imeondoka na imezama. Mbona asimshukuru Mungu kwa kuwatuma majambazi? Mimi nikuulize, chagua majambazi ama MV Bukoba. Naomba utumie akili vizuri. Hawa jamaa wako ndani ya meli iliyoko ndani ya ziwa na ni chuma. Wanapiga simu kwa ndugu zao wanao connection na serikali na mamlaka, tusaidieni, hewa inakwisha. So tunajitahidi. Chagua na kuuliza, MV Bukoba au majambazi? Mnachaguaje aisee? Hili litusaidie kumwamini Mungu, kumtegemea daima kwa moyo wote, siku zote, maana yeye hana badala.